Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Wa wadhamini wetu. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kama wenzangu walivyosema kwamba sio jambo dogo kuitwa ni moja na kushiriki ni kitu kingine. Kwa hiyo tunashukuru wote ambao wameitikia mwito wa kuja hapa kwenye shughuli yetu ya leo. Malengo ya 20 toka asubuhi na wenzangu wamehojiwa ni kuwa jirani na vyombo vya habari, lakini pia na ninyi vyombo vya habari kupata taarifa za usahihi. Kwa hiyo imani yangu kwamba baada ya kuanzia leo mtatoa taarifa ambazo zinalingana na uhalisia wa jambo lenyewe. Baada ya kusema hayo, nitaka sasa kupitia kwenu tuwaeleze sisi kama uongozi na wadhamini na baadhi ya wadhamini na wapenzi tu wajue tuko wapi kwenye maeneo ambayo tulikuwa tumeyaahidi, na maswali haya yamejirudia kwa waandishi moja mmoja. Nitaka nirudie hapa. Sisi dhamira yetu ya uongozi tuna dhamira tano. Moja ni kujenga umoja na kupeleka timu jirani na wananchi. Ya mafanikio haya ya sasa ya timu ya wakubwa na Yanga Princess ni kwa sababu ya eneo hilo la kwanza la ushirikiano na wadau wote kwenye tasnia ya Yanga. Maanake ni wapenzi, wanachama, uongozi, wadhamini, tumekuwa wote, jambo letu ni moja. Matokeo yake yamejibu kwamba Yanga Princess inaongoza na timu ya wakubwa wanaongoza. Na nilikuwa naongea na Saidi hapa timu ya Under 20 kwamba tayari wenzenu timu mbili wameshaonyesha kiwango cha Yanga kiko wapi. Kwa na wao ligi ikianza wasirudishe nyuma, twende pale tulipo. Na ni kwa sababu ya ushirikiano huo, sio kwa wadhamini peke yake, uongozi na wapenzi, lakini pia na viongozi wa Yanga mikoani wamefanya kazi kubwa sana kwenye awamu hii ya kwanza au raundi ya kwanza. Na kwa kutambua hilo, sisi kama klabu tumewaandikia barua wenyeviti wa Yanga mikoa 17 kuwashukuru kwa niaba ya uongozi kwamba ufanisi huu wa Yanga Princess na Yanga ya wakubwa usingefanikiwa bila wao kufanya nini? Kushirikiana. Kwa hiyo la kwanza tunaliomba tu, tunaanza mzunguko wa pili, tuendelee na kushirikiana na timu iwe jirani na wanachama na wapenzi wa timu yake. Ahadi yetu ya pili ni kwamba swala ya kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa timu. Hili swali limejirudia mara nyingi kwa waandishi mmoja mmoja, nataka nizungumze hapa mbele ya wote. Wote ni mashahidi, tulisaini mkataba na La Liga ili tupate ushauri. Ni mashahidi, tulipata ripoti. Hasa ripoti ile nini, baada ya ile ripoti tulikuwa tumeahidi siku ile pale Serena kwamba tutaikabidhi ile ripoti kwa Senzo na wenzake waipitie ili tujue tutakwenda wapi. Kwa hiyo tulichokifanya ni kama ifuatavyo. Tuliunda timu mbili, moja kuangalia muundo na moja kuangalia mabadiliko ya katiba. Zile kamati mbili, moja inaongozwa na Alex Mgongolwa na nyingine na Raymond Wawa, zimeshamaliza kazi yake, ripoti zile ziko tayari kwa lugha ya Kiswahili. Kinachofuata sasa ni kuanza kutoa elimu kwa wadau mbalimbali wa Yanga, na kwa kuanzia tutaanza na viongozi wote wa Yanga waliopita ambao bado ni wazima, ili na wao wajue kwa undani klabu yao ambao wameitumikia itatoka upande upi kwenda upande upi, na wataeleza sababu ya kutaka kwenda kule ambako tunaenda. Kwa hiyo watapitia mapendekezo ya katiba mpya ya mwaka 2021 na watapitia pia mapendekezo ya muundo mpya. Tukimaliza kwenye makundi hayo, kundi la pili itakuwa kundi la wachezaji wa zamani, kwa sababu na wao wametoa mchango mkubwa kwenye klabu. Juzi Jumapili nilipata bahati ya kuongea na watu watatu wakati mmoja. Niliongea na Kitwana Manara, niliongea na Gilbert Mahinya na niliongea na Muhidini Fadhili. Walifurahi sana kwamba tuna mpango huo, na wao wanashukuru kwamba kumbe na wao bado wanakumbuka. Kwa hiyo ni kundi kubwa, lakini kundi muhimu, na wao walijenga klabu, lazima wajue klabu inaelekea. Kundi la tatu ni taasisi za serikali zinazohusiana na masuala ya michezo, tutakutana nao. Kundi la nne la wanayanga wengine ambao pia wana mchango mkubwa kwenye klabu. Baada ya hapo tutakwenda kwenye makundi ya ngazi ya wilaya na mikoa kwa kutoa semina, na baada ya hapo tutataka wajadili wenyewe kwenye matawi yao kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo tuna kama kile kitu kitakwenda sawa kwa ratiba ambayo Senzo ameitengeneza, inawezekana mwezi wa tatu katikati tukawa na mkutano mkuu wa kawaida ambao moja ya ajenda zake itakuwa ni hayo mapendekezo ya marekebisho ya katiba na mapendekezo ya muundo mpya. Siku inayofuatia tuanze kuwa wote na utambulisho mpya wa kadi mpya za klabu.
Ahadi ya tatu ilikuwa ni kuendeleza miradi tuliyoikuta na kuanzisha mipya. Klabu pale tuliikuta, wenzetu walifanya kazi walioifanya. Tunakuja na awamu ya pili ya ukarabati wa lile jengo. Tumeanza na kupaka rangi ambayo imepakwa na tawi moja. Sasa hivi tumeshapata gharama za kila chumba kwa ile vyumba 30, kila chumba ni shilingi milioni 6, na tumeshaanza kuarifu wadau watakaojenga na watakao karabati ni wanachama hao na wapenzi wa nani wa Yanga, aidha ni tawi au ni mtu au ni kundi la WhatsApp. Sasa hivi maombi yapo, tuna imani mpaka juma lijalo tutakuwa tumeshapata watakao karabati ile jengo lote. Lakini pia kuna kundi moja liko tayari kukarabati uwanja wa Kaunda. Kwa hiyo tuliyoyakuta tumeyakuta na sisi tunaendeleza. Lakini pia tuna project kubwa ya ujenzi wa uwanja wa Kigamboni, taratibu zitaandaliwa na wananchi watakuwa wamearifiwa. Ahadi yetu ya nne ilikuwa ni masuala ya utawala bora. Tumejitahidi kwenda kule na ndio sababu nadhani tumefikia hapa tulipofikia, ni kwa sababu ya ukiwa na utawala bora mambo mengi yanakwenda yanavyotakiwa iwe. Ahadi yetu ya tano ilikuwa ni kuunda timu ambazo za ushindani. Mwaka huu imekuwa ni dhahiri timu ya kina mama Yanga Princess na timu ya wakubwa hazishiriki, zinashindana na zote zinaongoza ligi. Kwa hiyo nina imani kwamba tumefanya vizuri kwa zile ahadi ambazo tano, lakini nilitaka tu nizungumzie kuhusiana na umuhimu wa hao waliokaa mbele yangu wadhamini. Sisi peke yetu kama kamati ya utendaji na wanachama na wapenzi tusingefikia hatua hii bila nguvu ya wadhamini. Kwa hiyo naomba tuwashukuru kwa kweli, kazi kubwa, haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo bila mdhamini sio kazi rahisi kuendesha klabu hizi, na ndio sababu kwenye utaratibu mpya wa muundo tunapendekeza muundo wa klabu kuwa na nani, na wawekezaji. Huwezi kwenda mpira wa sasa kwa mazingira yetu ya hapa, inawezekana, lakini lazima uwe na mkono wa pili wa wadhamini kwa ajili ya kujihakikishia uimara na ufanisi wa timu. Baada ya kusema hilo, kwa ninyi waandishi ni waombeni tu, haipendezi kuandika kitu ambacho huna uhakika nacho. Kwa hiyo leo tumefungua milango kwamba mnaruhusiwa kutafuta taarifa za kweli, itakuwa imetusaidia kuliko mtu unakuta unasikia tu kwenye clip umehojiwa au umesema hujazungumza. Kwa hiyo tumeonyesha kwamba tuko transparent, tuko tayari kushirikiana. Kwa hiyo huo uwe ni mwanzo na tuendelee kutoa taarifa ambazo ni sahihi. Mnawasaidia wale wananchi ambao hawana nafasi ya kuzungumza na mimi au kiongozi mwingine au mdhamini wa nani, mdhamini wa klabu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, tuendelee na ratiba inayofuata. Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.